Kutoka Bumula kule Bungoma.
Walimu hoye! Hebu mnipatie salamu ya walimu huko nyuma, salamu ya walimu. Vile mumesikia, naitwa Wanami Wamboka kutoka Bumula. Tumekuja hapa kucelebrate mambo ya walimu. Tunatambua ile kazi mnafanya. Tuko na nyinyi. Tunajua zile shida mnapitia. Kwanza ni washukuru kuchagua kiongozi shupavu. Huyu jamaa anaitwa Edwin Sifuna. Walimu wa Nairobi, ile mambo mmefanyia Kenya, jambo la maana sana ni Edwin Sifuna. Can you imagine Kenya hii kama haingekuwa na Edwin Sifuna? Sasa tumshukuru sana. Pili, unajua mimi hata watu wakiumia mimi siumii sana. Kwa sababu mimi ni mtu ya baba. Mimi sikupigia hii serikali kura. Mimi ni mtu wa nani? Tukiwa na huyu Sifuna. Kwa sababu wengine wetu tuliona haya maneno yanafanyika, tuliona kitambo sana. And someone must speak about these things. If you want to kill a country, play with the education system of that country. It surprises me, as it should to everyone, that this country prioritizes housing more than education. That this government prioritizes housing over healthcare. It surprises me. Lakini hiyo maneno yote iko kwa mikono yenu. Nyinyi ndio mnafunza kila mtu. Ukiona engineer, ukiona wakili, ukiona ni nani, ni walimu. Ile kitu imemshinda tu ni hii maneno ya uongozi. Ikifika hapo sijui mnachanganyika wapi walimu. We speak because we are accountable. Sisi tumechaguliwa because we love our country. When things are going wrong, we must speak and speak and say things are going wrong. Vile tunaongea saa hii, ile mchanganyiko maalum iko kwa education system ya Kenya, hata Mungu mwenyewe hawezi elewa. It is difficult. Hata hii kitu mnaitwa CBC, mwalimu haelewi, mzazi haelewi, serikali haielewi, alafu wewe una expect mwanafunzi aelewe CBC. Kama ni mambo Mbotela angesema, je, huu ni ungwana? Sasa ni nyinyi walimu. It is incumbent on you as teachers, shape your destiny. Wanasiasa watakuja na mambo kumdanganya mambo mingi sana. You are in trouble. You can, hebu mniambie, third term inakuja mwisho. Hakuna capitation imepelekwa kwa shule. Hakuna capitation. Lakini wakati wanataka pesa ya ile system ina run SHA, 104 billion inapatikana. Wakati kanisa inatakana kujengwa State House, pesa inafanya nini? Inapatikana. Lakini tukikuja kwa pesa ya capitation kupelekwa kwa shule, hiyo pesa hakuna. Sisi tukiwa huko bunge, wale wenzetu tuko hapa, we are with you. Na hatutaenda namna hii, sisi tutasimama na nyinyi. Hiyo mambo yote mnasema, mambo ya JSS, mambo ya JSS, hiyo yote sisi tuko na nyinyi na tutasimama na nyinyi. Na sisi pia sasa penye mefika, mmetuona hapa, hii timu inaitwa Kenya Moja. Sio rahisi. It is not easy to be Senator Sifuna in this country. Ile mishale inatoka kona zote, sio rahisi. Lazima pia nyinyi msimame na senator wenyu, msimame na kiongozi wenyu wakati shida inaanza kwenda. Na mimi nikiangalia huyu Sifuna, yani ninajiuliza ni nini sisi hatuna? Caleb, what don't we have, Babu Owino? Ni nini hatuna? Na Sifuna tunaogopa nini? 2027 hii tunaogopa nini? 2027 tunaogopa nini? Unajua, I come from a circumcising community. Nikisema hivyo ndugu zangu Wajaluo wanaanza kushutuka. Sisi wakati mwanaume umekuwa circumcised, hakuna kitu ingine na kutisha. Si hii maneno yote tunaongea, tunaongea, tunaongea. Mimi nafika pahali Sifuna, mimi naona hata sisi tuweka agenda kwa meza.
Tuweke option kwa meza kwa mambo ya 2027. Mnakubaliana na sisi? Mnakubaliana na sisi? Huyu Sifuna akiwa huko ndani, Babu Owino akiwa ndani, Oundo akiwa ndani, Caleb Amisi akiwa ndani, Kibagendi akiwa ndani. Alafu mnasema nini mwisho?
Wase wako lori. Haya. Tunaendelea vizuri. Walimu oye. Naenda kumaliza alafu tuite wadosi wetu tukae chini tuwasikize na nyinyi. Mheshimiwa Caleb Amisi ni mbunge wa Saboti. Saboti iko katika kaunti ya Trans Nzoia. Kama mnajua mji wa Kitale. Huyo ndio mbunge wa area hiyo. Kijana mdogo. Karibu.
Asante sana walimu, musilale, lale lale, walimu musilale, bado mapambano, mapambano, mapambano. Yes.